Ndugu wanahabari, kama ambavyo tumewaeleza kwamba tunao wadau wetu, washirika wetu, kampuni ya Smart Sport General Supplies. Kwa hiyo ningependa labda kwa nafasi hii waweze kusogea kwenye podium kama kuna lolote ambalo wanaweza kuzungumza kwa ajili ya hadhira hii. Karibu.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kwa niaba ya kampuni ya Smart Sports ambao ni washiriki wa tukishirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania katika kuendesha mashindano haya na kuratibu ya CDF Cup 2024, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati hii, napenda kuwashukuru sana na nasema kwamba mwaka huu atakuwa na mashindano tofauti kidogo, ambayo tofauti ambayo tuliyoyazoea. Vile vile napenda kuishukuru kamati hii. Mimi nilikuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati hii katika mpaka tupofika katika kuelekea kwenye mashindano haya. Asanteni sana. Naitwa George Wakuganda, mkurugenzi wa kampuni ya Smart Sports.
Mkurugenzi kutoka kampuni ya GF Trucks and Equipment. Kwa haraka, sisi ni kampuni iliyokuwepo inajihusisha na wauzaji na wasambazaji wa magari, malori, mitambo. Sisi leo tupo hapa na tunataka tutoe shukrani zetu za dhati kwa Smart Sport kampuni pamoja na CDF Cup iliyokuwepo imetuvutia, na tunaona kwamba kuna fursa kubwa sana kuona jinsi ya kukaa na wanajeshi kwa ukaribu, kwa kuwa wao ni wateja wakubwa wetu, lakini zaidi ya hiyo tunaona kwamba ni sehemu nzuri ya kurudisha kwa jamii. So katika CSR program yetu sisi tukasema ni tujihusishe katika hii zoezi ya sports, na tunashukuru sana kwa uwepo wenu. Kwa haraka tena nasema sisi hapa tunajihusisha na mauzo ya magari, malori, mitambo, na atakuwepo katika CDF Cup, na kama alivyosema kauli mbiu safari hii ni michezo ni heshima, au michezo ni ushindi, michezo ni ushindi. So tunashukuru sana. Asante. Ushindi ni heshima. So tunategemea kwamba kutakuwapo na zoezi tofauti tofauti, na sisi kama wadau wa sekta ya michezo basi tutashikana mkono pamoja, na tunashukuru sana. Asante. Kwa majina naitwa Salman Karmali kutokea kampuni ya GF Trucks and Equipment Limited.